Mwana IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Tunaangalia kuhusiana na namna ambavyo Marekani anavyoisapoti Ukraine ni mpango maalum wa shetani. Yaani vile Marekani anavyoisapoti Ukraine waendelee kupigana vita, huo ni mpango maalum wa shetani Ukraine aendelee kusapotiwa na Marekani. Na nitakwambia hapa utajua shida ni nini hasa nayotaka kukuambia hapa, kwa sababu mwingine anaweza akasema kwa nini unaongea hivyo? Tumepata watu wengi wanaongea, kwa nini nyinyi mko mnashabikia Urusi vita wakati watu wanakufa na nini? Na hawa ni watu weusi wenzetu ambao kimsingi hawajui hata historia yao, kuwa kwanza hawa manyang'au tu wenyewe wameondoka na maisha ya Waafrika zaidi ya milioni 600 tangu biashara ya utumwa ilipoanza mpaka hivi leo tunavyoongea, na bado Waafrika wengi wanaendelea kuuawa kwa njia mbalimbali na kwa njia nyingi nyingi sana, na mpaka sasa hivi mmeona wameleta mambo ya ushoga. Ushoga na usagaji na wenyewe ni njia mojawapo ya kuua kizazi, kwa sababu imagine wanaume 10,000 wakiwa wote ni mashoga, maanake tumepoteza watu wangapi hapo? Tumepoteza watu wa aina ngapi hapo? Kwa hiyo hivi vitu vyote okay, ndio hivyo, lakini kimsingi ni kuwa nataka unisikilize vizuri kwenye hii pointi ambayo nataka kukuambia kuwa hawa Marekani au huyu Marekani kusapoti vita Ukraine ni mpango maalum wa shetani, kwa sababu hii dunia inaongozwa na watu ambao ni wa Freemason au watu wanaitwa Illuminati, na hawa wanaongoza hii dunia. Ukumbuke mpango wao ni kuja kuiweka dunia kuwa dunia moja. Kuna kitu kinaitwa New World Order. New World Order kwa maana kuwa sisi tutakuwa, yani ndio maana umeona hata kwenye mambo ya dini sasa hivi kuna kitu kinaitwa Chrislam. Umeona, yani kuwa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu vyote vinatakiwa viungane alafu viwe kitu kimoja. Hatukatai ile kuwa na umoja, lakini kila mmoja akabaki na imani yake na kila mmoja akaamini namna anavyoamini, lakini wao wanataka kuunganisha iwe dini moja. Kusiwe siwe na dini ya Kikristo, kusiwe na dini ya Kiislamu, siwe kusiwe na dini gani, kuwe na dini moja ambayo wameipa jina inaitwa Chrislam. Yani kwa maana kuwa ni dini ngapi? Ni dini hii moja, kwa sababu wanataka kutuingiza kwenye mpango wa New World Order, kwa maana kuwa 1% inataka kutawala 99%, ambayo hii 99% wao ndio watakaokuwa wanatoa order, alafu hiyo order inafuatwa duniani kote katika hii ambayo ni asilimia ngapi? 1% ndio inayoongoza ulimwengu mzima. Sasa kwa nini nimekuambia hivi? Ukumbuke kuwa Donald Trump alipogombea madarakani au alipoingia, alipokuwa wanafanya uchaguzi Marekani, anapogombea kwa muhula wa pili, Donald Trump hakushinda. Na Donald Trump sio kuwa hakushinda, no, Donald Trump alishinda, lakini aliibiwa kura. Kwa nini aliibiwa kura? Kwa sababu mpango ulikuwa sasa ni kumweka Joe Biden ili huyu rais wa Marekani aweze kutimiliza mpango ambao ni mpango wa shetani. Na huu mpango wa shetani ndio huu sasa kwenda kusapoti vita, hata kama anaona kuwa Ukraine wanapigwa, lakini wanaenda kusapoti vita ili wakiendelea kusapoti vita ili sasa mpango uliopo hapa ndio nisikilize vizuri sasa. Nilipokuambia kuwa Marekani kuendelea kusapoti vita vya Ukraine, kuendelea kumsapoti Ukraine kwa misaada mingi ni mpango wa shetani, kwa maana kuwa ni mpango wa Illuminati. Ni mpango wa Illuminati kivipi? Kwa maana kuwa iko hivi. Ni mpango, ukumbuke nilichokuambia hapa kuwa mpango huu ni kuiendesha dunia na kuwa na dini moja, kuwe na serikali moja, alafu piga ua sasa kuwe na sarafu moja. Hapo ndipo hapo sasa. Kwa hiyo mpango huu uliokuwepo ulikuwa ni mpango wa kuzifilisi benki. Nafikiri unanielewa vizuri. Ni mpango wa kuzifilisi benki ili kuleta ile sarafu inaitwa fedha ya kimtandao, fedha digital currency, cryptocurrency, ambapo cryptocurrency na fedha ambayo ni iko maarufu sana kwenye mfumo huu wa fedha ya mtandao au digital currency. Mfumo ambao uko maarufu sana ni mfumo gani au ni sarafu gani? Ni hii inaitwa Bitcoin. Bitcoin. Nafikiri unanipata vizuri. Kwa hiyo sasa Wanataka kufilisi hizi benki, alafu benki zikishafilisiwa waje wa utambulishe huo mfumo wa digital currency. Alafu kwenye hiyo digital currency ambayo ni mfumo ambao unapingwa vikali mno na matajiri wengi, kwa sababu ule mfumo ni rahisi mno kukufilisi. Wanaweza wakakucontrol popote wao walipo, wana control wewe sarafu yako. Maana yake kutakuwa hakuna hizi fedha. Si leo hii mna T shillings, si mna K shillings, mna Ugandan shillings, sijui uko wapi mnatumia nini, si kuna dola, si kuna euro, si kuna paundi, sijui kuna rubo, si kuna rupees, si kuna nini. Kwa hiyo mpango wao huo sasa ulikuwa ni kuja kufanyaje? Kuja kutambulisha hiyo Bitcoin. Na Bitcoin ni mojawapo ya digital currency. Yaani maana yake kimsingi ni digital currency kwa sababu sio Bitcoin peke yake. Na digital currency ni nini? Hasa hasa mtu ukiambiwa digital currency, digital currency ni nini? Nataka hapa nikuambie uweze kuelewa digital currency. Digital currency ni au cryptocurrency ni token za kidijitali, ni aina ya sarafu ya kidigitali inayoruhusu watu kufanya malipo moja kwa moja kupitia mfumo wa mtandaoni. Sarafu za fedha hazina thamani iliyohalalishwa au ya asili, zinafaa tu kile ambacho watu wako tayari kuzilipia sokoni. Hii ni tofauti na sarafu za kitaifa ambazo hupata sehemu ya thamani yake kutokana na kupitishwa kisheria kama zabuni halali, na kuna idadi ya fedha za asili zinazojulikana zaidi ya kati ya hizi, ndio hiyo niliyokuambia ni Bitcoin na Ether. Ether au Ether ni Bitcoin na Ether, cryptocurrency au huu mfumo wa kidigitali, umeona? Yani malipo, mnafanya malipo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hii yote ni kuwa manake wanaweza wakakufilisi dakika yoyote, na wanaweza wakakucontrol kwa chochote wanachokitaka wao, na wanaweza wakakuambia usifanye hivi, na ukifanya hivi hii tunaondoa hii fedha yote. Yani ndio maana matajiri wengi wanakataa. Ndio maana umesikia sasa mpaka IMF wameenda kusupport vita Ukraine. Can you imagine? Yani shirika la fedha duniani linaenda kutoa msaada Ukraine dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 15. Hii yote ni kwa ajili ya nini? Wanataka ku-entertain au wanataka ku-introduce na huu mfumo wa digital currency, alafu tuwe na sarafu hii, sarafu moja ambayo hiyo sarafu ni rahisi wao kucontrol mahali popote walipo. Nikuambie kitu kimoja. Unakumbuka wakati Marekani na pamoja na nchi za Ulaya walipokuwa wanapiga kura, mataifa yapige kura kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kama wao wanavyosema, lakini sisi tunajua Urusi hajavamia Ukraine. Urusi anafanya operation pale Ukraine. Huyu Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita huyu. Kwa hiyo anafanya nini? Anafanya ni operation maalum anayoifanya pale Ukraine. Kwa hiyo sasa haya mataifa yaliitwa, haya mataifa huko Afrika, huko Asia na huko wapi. Sasa pale unaitwa na hawa watu wa mataifa ya Marekani, unaambiwa bwana, wewe ni kiongozi wa nchi fulani, si ndio? Unakumbuka tunakudai, ndio. Unakumbuka tuna misaada tunataka kukuletea, ndio. Unakumbuka kuna hiki na hiki, Sasa wewe tukienda pale, ole wako upige kura kuwa Urusi yuko sahihi, alafu utatutambua sisi ni nani. Ndio hii sasa Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, alikuja akasema mataifa walilazimishwa kupiga kura. Na hiyo kura walilazimishwa kupiga kumuona kama Urusi ni nini, Urusi ni mbaya. Lakini ukumbuke huu ni mpango wao. Wanataka kufilisi mabenki, na mabenki yale yakishafilisika, na umeona Marekani mabenki kibao yamefilisika tayari na benki zingine zinafungwa Marekani. Lakini tumeona pia Ujerumani pia benki pia kuna benki pia imefilisika kabisa, imefungwa ile benki. Wanachotaka kukifanya ni kuintroduce mfumo huu ambao ni mfumo wa digital currency. Digital currency kama hiyo Bitcoin, kama hiyo Ether, ndio hiyo na mifumo mingine itakayokuja, lakini ni mfumo ambao ni digital currency. Yani nafikiri nikisema hivyo cryptocurrency ni digital currency ambayo ni fedha ya kimtandao, hauishiki hivi mkononi kama unavyoshika hela yako, no. Ni iko kwenye mtandao, na ukitaka kufanya manunuzi ni hapo hapo kwenye mtandao, unafanya tu purchasing hivi na hivi, basi tayari kule wewe mzigo wako unaletewa. Hiyo yote ndio maana matajiri wengi wamekuwa wakipinga huo mfumo, kwa sababu ni mfumo mbaya mno, ni mfumo wa kishetani, ni mfumo ambao watakuja kukucontrol wewe. Na ndio maana Nikiwa namalizia hapa, ndio maana kwa kujua hilo, mataifa makubwa kama Urusi, kama China, kama India, kama Irani, kama Venezuela, Korea Kaskazini na mataifa mengine ambayo yanaingia kama vile Saudi Arabia, haya mataifa wao wamekataa. Ndio maana unaona haya mataifa wameunda umoja wa BRICS. Na huu umoja wa BRICS wanakuja na sarafu yao. Na sasa hivi umeona biashara ya mafuta pamoja na oili pamoja na gesi. Sasa hivi haya mataifa wamesema wafanye biashara na hela ya nini? Hela ya China, yuan ya Kichina. Lakini pia rupees ya India, lakini pia rubo ya nini? Ya nchini wapi? Nchini Urusi. Lakini jaribu kuangalia kama Saudi Arabia, fedha yake ina thamani kuliko dola, kuliko euro, lakini sio fedha inayojulikana. Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo ya unyonyaji ambayo Marekani aliingia mifumo ya unyonyaji mwaka 1970 walipoenda kuanzisha mfumo unaitwa petrodollar system. Kwa maana kuwa uwezo ukanunua mafuta Saudi Arabia kama fedha yako wewe hujaichange kwenye dola. Na ndio maana umeona mataifa haya sasa wao wamekuja na huo mbadala kuwa tunataka kupinga ule ushetani na ule Freemason. Maana haya mataifa yako against na Freemason, yako against na Illuminati, yako against na mifumo ya kishetani. Haya mataifa kama Urusi, China, Korea Kaskazini, India, Venezuela, ndio sasa hivi kuna Saudi Arabia naye ameingia, Syria naye anataka kuingia huko. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana hawa sasa hawa wakubwa hawa wakaja, hawa BRICS ambapo watu wengi wanatamani kujiunga, wamekuja na mfumo mwingine unaojulikana, mfumo hii era ya kule inaitwa R5 au R plus, manake kuwa watu wengi wataingia na R ile ni kwa sababu kuna rubo, kuna rupees, kuna hii yuan ya Kichina, lakini pia vile vile na watu wengine. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nitaka nikupe habari hii mwana IBM Channel, kuwa mpango wa Marekani kuendelea kuisupport Ukraine chini ya kiongozi huyu mtawala Joe Biden ni mpango wa shetani. Kwa nini ni mpango wa shetani? Kwa sababu wanataka kutuleta wafilisi hayo mabenki yote, kusiwe na hizi fedha hizi sarafu, alafu tuingie kwenye digital currency waweze kukucontrol mahali popote ulipo, maana hizo ndio biashara zao. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo, mwana IBM Channel. Na tumeona Mexico wanataka kujiunga na BRICS, lakini kile kitendo tu cha Mexico kutangaza, rais wa Mexico kutangaza kuwa tunajiunga na BRICS, tayari Marekani ameanza kusema wanataka kupeleka jeshi pale, kwa sababu wanasema hii nchi kuna magaidi mle ndani ya nchi. Kile kitendo tu cha kusema sio nataka kujiunga, kwa sababu dunia sasa hivi imeshajua ukweli. Ulimwengu sasa hivi umeshaujua ukweli kuwa je, ukweli uko wapi? Wanajua ukweli sasa hivi umehamia wapi? Umehamia Ulaya Mashariki. Na Urusi, Vladimir Putin huyu mtakatifu wa vita amekuja ameuonyesha ulimwengu mambo mengi sana na uongo mwingi sana wa nchi za Magharibi. Kwa ndio maana sasa unaona jeshi eti Marekani anaandaa jeshi, waende wapeleke jeshi wapi? Mexico pale. Wanasema pale hawa ni magaidi, kuna sio wanafadhili ugaidi. Yani ni propaganda wamezianzisha hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mexico anataka kujiunga na nini? Na BRICS. Kwa hiyo hii ndio taarifa ilivyo. Kuna watu ambao ni wabishi, ukatae ukubali, lakini ndivyo ilivyo. Huu mpango, mnaona benki zinafilisika kule Marekani, ni mpango maalum kabisa wa hawa wanaoitwa Freemason, ambao ndio watu wanasema New World Order, wanaotaka kuja kuweka ulimwengu kwenye order ili waweze kucontrol kila kitu wao wenyewe. Na nitakuja kuongea wakati mwingine kwa mapana zaidi. Nikushukuru mwana IBM, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.